Wakazi wa kijiji cha Mûthûre katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wana wasiwasi baada ya kuanguka kwa mti mmoja mkubwa wa Mugumo siku chache baada ya sherehe ya tambiko ya kuandaliwa chini ya mti huo. Mugumo ni mti unaoheshimiwa sana katika utamaduni wa jamii ya Wakikuyu na kuanguka kwake huashiria mkosi.
Mti wa Mugumo unaheshimiwa sana hasa katika utamaduni wa jamii ya Gikuyu. Mti wa Mugumo ulikuwa mahala pa kuabudu kitamaduni ambapo matambiko yalifanyika aidha za kutubu au za kutoa shukrani.
Kuna kondoo itachinjwa, hiyo ni mambo ya Mungu, sio yetu. Hiyo tutapea Mungu pamoja na miti ya.
Kutokana na hayo, wakazi wa kijiji cha Mûthûre, kaunti ya Kiambu, wameachwa vinywa wazi baada ya mti mmoja mkubwa wa Mugumo kuanguka.
Nikasikia ni kama sauti keke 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 inatoka kwa hii mti. Sasa tukachungulia kwa dirisha, ndio sasa ikagonga chini, ikagonga chini na ikatoa mlio, sauti mkubwa sana.
Kisa hicho kilitokea siku chache tu baada ya sherehe moja ya tambiko kuandaliwa chini ya mti huo na matawi yake yakaanza kunyauka.
So what surprised us is that when it fell down, it appeared like it had fallen about a month or two ago. Looks like it's dry. It cracked into the various pieces that you can see, and yet nobody touched it.
Waweru Wanjau, mkazi wa sehemu hiyo, anasema wazee wa jamii ya Gikuyu wanapaswa kuzuru sehemu hiyo na kuandaa sherehe ya tambiko.
Hii si jambo la kawaida. Hii ni jambo la kuchukuliwa na maana sana, sababu iko na sababu yake.
Katika jamii ya Gikuyu ni mwiko kung'oa mti wa Mugumo au kuanguka wenyewe.
Whenever a fig tree falls on its own, there must be a message trying to communicate.
Adhuri ya Kiama Kia Ma sasa wamewahakikishia wakazi wa sehemu hiyo wataandaa sherehe ya tambiko ili kufafanua kisa hicho na kutoa mwelekeo. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.